Daftari lako, naomba uchukue nafasi uandike. Tazungumzia kuhusu imani. Kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Wangapi wamekuja na Biblia asubuhi ya leo? Kama umekuja na Biblia, fanya namna mkono wako nione. Hey. Fanya namna hii kama umekuja na Biblia yako. Okay, vizuri. Kuna wale ambao wamesahau nyumbani, si ndio? Wanazo lakini wamesahau nyumbani, si ndio? Okay, basi tuwasaidie. Mimi nitasoma alafu nawe utafuatisha nyuma. Tuwasaidie na wale ambao wamesahau Biblia zao, sawa? Wote twende moja kusema, basi imani ni kuwa na hakika. Turudi wote kanisa zima, sema basi imani kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Turudie tena, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Imani. Basi kama unaandika, andika. Kuishi kwa imani ni kutegemea ukweli wa Mungu, kile alichokisema katika neno lake atalitenda. Kama unaandika, andika kuishi kwa imani ni kutegemea ukweli wa neno la Mungu, kile alichosema atatenda. Kama unaandika, andika kuishi kwa imani ya kueleweki. Katika andiko ambayo tumesoma asubuhi ya leo, tutaangalia pointi tatu kama muda utaruhusu. Pointi ya kwanza tutaangalia neno imani. Pointi ya pili tutaangalia neno hakika, na pointi ya tatu tutaangalia neno bayana. Kitabu ambacho tumesoma kinaitwa kitabu cha Waebrania. Kitabu hiki cha Waebrania, mwandishi wanasema inawezekana wakawa watu watatu, lakini bado hatujapata uhakika warisia kwamba ni nani ameandika kitabu hichi, lakini kiliandikwa mwaka 70 baada ya Kristo. Wengine wanasema huenda mwandishi atakuwa Paulo kwa sababu ya utume wake na kazi kubwa aliyofanya, lakini kwa sababu alikuwa na mambo mengi akasahau kuandika jina lake. Lakini wanasiolojia wengine wanasema huenda atakuwa mwinjilisti machachari anaitwa Apollo, lakini naye hatuna jina lake. Lakini watatu wanasema huenda atakuwa mwanamke mmoja ambaye alifanya kazi na Paulo kwa muda wa miaka mingi sana na alielewa imani vizuri ya Kikristo, na huenda wanasema huyu mwanamke huenda akawa Lois au Eunike. Wanasema kwa nini basi ya kuandika jina lake? Mambo kadhaa ambayo yamemfanya asitoe jina lake. Jambo la kwanza, taifa la Wayahudi lilikuwa aliwasamini wanawake, hata kama walikuwa na mchango mkubwa kwenye taifa au kupokelewa kama utatoka kwa mwanamke. Jambo la pili, wanawake walipaswa kunyamaza kimya mbele waume zao. Jambo la tatu, akaona kwa sababu ujumbe wake ufike, yeye akuandika jina hilo. Sasa aliwaandikia kina nani huyu mwandishi? Aliwaandikia Wayahudi ambao kwanza kabisa walikuwa kwenye dini ya baba zao inaitwa dini ya Kiyahudi. Baadaye wakaacha dini ya Kiyahudi wakaingia kwenye Ukristo, na walipoingia kwenye Ukristo wakaanza kukutana na changamoto za kuamini kwao. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kukataliwa na jamii. Kwa hiyo wale wote ambao waliingia kwenye Ukristo, taifa la Wayahudi, jamii ya Kiyahudi iliwakataa. Jambo la pili, wale ambao walikuwa wameolewa na kuoa waliachika kwa sababu waliacha dini ya baba zao. Lakini jambo la tatu, walipoteza vibarua vyao. Wale ambao waliajiriwa kwenye maofisi, kwenye makazi, kwenye nini, walifukuzwa kwenye makazi yao kwa sababu waliamini tu Ukristo. Lakini jambo la tatu, walipita kuchapwa bakola na mateso yasiyokoma, na hivyo ikawapitia kwenye changamoto nzito. Na katika changamoto hii, hawa Wayahudi ambao waliacha dini ya baba zao, walikuwa Wakristo, wakakaa kikao kujua kwa nini wanapita kwenye changamoto, nini kimesababisha wanateseka, nini kimesababisha jamii kuwakataa, nini kimesababisha ndoa kuachika. Wakati wanapita kwenye mambo hayo, walikuwa na mambo matano ili kupata jambo sahihi.
Jambo la kwanza, walitafuta ukweli uliopo kwamba kitu gani kinawasababisha kuingia kwenye mateso. Ukweli uliopo ukawapa picha kamili. Wanapita kwenye mateso kwa sababu wameacha dini ya baba zao na hivyo kuingia dini ya Kikristo. Na hivyo wakaweka mpango mkakati namna gani waepuke hayo mateso. Kati ya mikakati ambayo wameweka ni kuacha Ukristo na kurudi kwenye dini ya baba zao ili waepuke mateso wanayopitia. Wakati wana mpango huo, kabla hawajaingia kwenye hatua kivitendo, ndio mwandishi anawapa picha juu ya mpango walionao. Kama wataacha dini ya Kikristo na kurudi kwenye dini ya baba zao, mambo matatu yatakabili. Jambo la kwanza, watapata hukumu kubwa ya Kiyahudi ya kumkataa Yesu kama Masihi katika taifa. Jambo la pili, watapoteza sawabu yao. Kile kitendo cha kumwamini Kristo tunapata sawabu, ukiacha hiko unapoteza sawabu. Jambo la tatu akawaambia watakwenda jehanamu mchana kweupe, na hivyo anawapa picha watapataje kupona kama watajali wokovu mkuu namna hii. Wavumilie mateso, mbingu inatusubiri katika jina la Yesu aliye hai. Mpe Bwana makofi tena, glory.